Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Henry Gregory Ishengoma. Mimi ni mtoto wa Ishengoma ambaye naishi Doha, Qatar. Nilirudi nyumbani hapa kwa ajili ya kumaliza misiba ya wazazi. Kwa hiyo nilivyofika pale kijijini wakawa wanasoma usia. Kwa bahati siwezi kusema ni nzuri au mbaya, mimi ndio nikawa mrisi wa familia. Kwa hiyo watu wa ukoo walinipa mkuki. Huo mkuki niliukataa na mtauona hapa. Nililala usiku, wakaja wakaniamsha, wakaniambia twende tutoke nje tumkimbize ndege. Nikamwambia huyo ndege mimi sikumweka, kwa hiyo siwezi kufanya hayo mambo ambayo ndege mimi sijamweka. Akasema huyo ndege tunakwenda tunarusha mawe kwenye mti, akitokea huyo ndege basi tunakuwa tumemaliza tunarudi ndani. Mimi nilikataa, nikaondoka. Baadaye wakanipeleka kwenye madhabahu kunionyesha kwamba wewe ndio utakuwa mkuu wa hapa, na hiyo vile vile nilikataa mbele ya kadamnasi. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo yote, mimi nilifunga safari ya kuja Ngomeni. Nikuja Ngomeni nikafuata hizo taratibu zote, nikamwona baba kuhani na nikapewa ruhusa ya madhabahu inayotembea ifike kijijini kwetu. Makuhani wawili walifika pale wakafanya maombi. Baada ya kufanya maombi, makuhani walirudi mjini kwa ajili ya kumsikiliza baba kuhani kitu atakachoniambia, na mimi bahati nzuri nililala kule kule mjini. Kesho yake mimi niliwapeleka airport. Wakati narudi nyumbani baada ya kupata maelekezo airport pale, narudi nyumbani, chini ya kitanda changu nikalikuta tego ambalo lilikuwa limeandikwa jina langu. Baada ya hapo tukafuata zile taratibu ambazo tulikuwa tumeambiwa, tukalitunza. Kesho yake baba kuhani alinipa muda saa 9 nimpigie simu, na nilimfanya hivyo. Akanipa maelekezo. Neno la kwanza alimtaja babangu ambaye ameshafariki kwamba alikuwa na mikoba ndani ambayo ndio inayoteketeza watoto, na kweli tumeshazika watoto zaidi ya 4. Tukaenda pale tukaliona tego, akanielekeza kwamba yale madhabahu ambayo yako kwenye nyumba ile ambayo umefikia, kuna nyasi pale ambazo ni kavu, kuna tego vile vile, na tulikwenda tukaliona. Basi wakanambia kwamba matego yote haya usilale nayo ndani, lazima asafirishwe na wewe mwenye usafiri. Kwa hiyo nilibahatika mimi nikatuma pikipiki mpaka Bukoba mjini tukahifadhi, kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Mimi nikaja kesho yake nikasafiri nikafikisha Ngomeni salama. Mimi nilibahatika kukaa nyumbani pale nikiwa mdogo mwaka mmoja. Kwa kweli nilikuwa nayaona yale madhabahu na jinsi ambavyo wazazi walivyokuwa na mali. Walikuwa na mali nyingi sana, mali nyingi, tuseme labda kile kijiji chetu ni wao walikuwa na mali. Lakini baadaye akafa babangu mdogo, nikaanza kuona viwanda vinakufa, Mwanza nyumba zinauzwa. Na babangu bahati nzuri yeye hatukujua kama madhabahu ilikuwa kwake inafanya kazi na ndio mrisi. Yeye alikuwa ni meneja wa bima. Kwa hiyo hatukujua kama madhabahu inafanya nini kwake inafanya kazi, pamoja kwamba tulikuwa tunaona na mahela mengi. Lakini kilichokuja kutokea, alikuwa anasumbuliwa na hayo magonjwa ambayo mimi nilivyoenda kumuona baba kuhani amenitamkia ndio magonjwa ambayo babangu alimuondoa. Kwa hiyo ndio maana mimi kutokana na Ngomeni nilipata ujasiri kwamba siwezi kuyatunza haya mambo ikiwa kama wao wenyewe waliokuwa wanayo wameshafariki. Kwa hiyo tulikuwa tujui jinsi yanavyotunzwa. Na ndugu zangu tarehe ya mwezi wanakufa ziwani, wanafatana, yani kila mwaka tunazika. Huyu amekufa tarehe fulani ziwani na huyo mwakani hivyo hivyo, na wanakwenda kukutwa sehemu hiyo hiyo aliyokutwa mwingine kutoka Kagera kwenda Victoria. Anapotea siku 15. Pia na mdogo wangu ambaye baba kuhani alimtaja baba yake ndo mrisi na yeye hapo. Maana sisi pale ina maana kwamba wote tumebakia ni warisi. Kwa hiyo yeye alikuwa akiishi katika hiyo nyumba ambayo baba kuhani amemtaja jina Emanueli. Tumekwenda kukuta tego ambalo kumbe yule bwana mdogo baada ya kuwa tego nimesafisha nimekuja huko amenipigia simu kwamba kaka, mimi miaka yote nalalaga chini. Nalala kitandani kama kawaida lakini naamkia chini. Kwa hiyo leo kaka mimi nimeamkia kitandani. Nikamwambia kwa nini hukuniambia siku zote hizo? Alafu na mdogo wangu mwingine ambao naiangalia hii nyumba kubwa, yeye siku zote huwa anaota kwamba huyu sasa ambaye yupo kwa babangu mdogo anamzamisha ziwani, lakini anaonekana kiwiliwili, shingo haionekani.
Lakini hao wamekuja kuniambia mimi kwa sababu alikuwa anamuogopa huyu asije akamshikia mapanga. Mwaka jana tumeokoka, huyu alileta mbuzi wawili. Wale mbuzi wawili walikuta wamekauka. Kwa hiyo walishikiana mapanga, huyu akaonekana kwamba ameleta sumu kwenye hawa mbuzi. Wakamuita bwana mifugo, akapeleka ile nyama ya wale mbuzi wawili, ikaonekana kwamba mbuzi hawana dosari ya sumu ya aina yoyote. Alikuja mtu wa madhabahu mengine huko akawaambia hivi kwamba hawa mbuzi wamenywewa damu kwa sababu alitakiwa aondoke mtu hapa kwenu, lakini kwa sababu mmekuja kufuga mbuzi ndio maana wamechukua damu ya hawa wanyama. Na usiku yake baada ya makuhani kuondoka, walikuja chui wawili, lakini wale weusi ambao watu wengi wanaoelewa mambo ya geography wako Amazonia, walipigana kama nusu saa. Mimi nilikuwa nasikia hayo makelele lakini sikuamka. Waliamka huyo bwana mdogo na mke wake, maana nyumba ni ya vioo, kwa hiyo walifungua mapazia tu, wakawaona wale, wakakimbia kwenye nyumba ya babangu mzazi ambayo ilikuwa ni ya zamani kabla hajarithishwa hii nyumba kubwa. Hivi ninavyokuambia kwamba walikuja mashuhuda wa sauti ambao wako mbali. Kwa hiyo ina maana kwamba sauti ilikuwa inakwenda mbali, kwamba nyie kwenu hapa jana kilitokea nini? Kwamba ina maana sauti ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwenye kumwagia hivyo vitu hakuna palipoachwa. Hilo jumba liliingiwa, na mimi mwenyewe nimeenda kulivunja safari hii, kutoa madirisha, milango, nini, ilikuwa kama pagale hivi, lakini makuhani hao walivyofanya kazi wameingia momote. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa naogopa, nasema hao sio wakutana na manyoka. Naona sasa kumbe vile vifaa vya Kilondo vimeenda kuwatoa mle ndani, yale madudu yalikuwa mle, yalitokea mle, na kwa sababu walivyosikia kelele ndio walitoka nje. Lakini kukimbia, unajua sisi nje pale tumeweka taa ina voltage kubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mambo ya nani ya kumaliza msiba, kwa yale mataa hayajatolewa, kwa hiyo yana mwanga mkubwa. Kwa hiyo waliyaona yale mpaka akatokomea mle kwenye hilo jengo la Pagare ambalo la babangu la zamani. Ndio bwana mdogo alikuwa yeye analala kitandani, anaamkia chini kwenye floor, ndio ambaye huyo tumelitoa lile tego la babake lililokuwa chini ya uvungu ambalo yeye alikuwa hajawahi kuliona maishani mwake, ambalo baba kuhani alitujulisha, na ndio ambalo alisema kwamba ndio linamaliza watoto wake, na ni kweli watoto wake wameshakufa sasa hivi ni wanne. Mimi ndugu zangu wameponea hapa kwa kuishi mbali. Mimi na shuhuda nyingi sana, naweza ikachukua hata masaa 7. Mimi niko huko natuma hela na jiungamanisha. Ndugu yangu yeyote yule akisikia, kuna labda naweza nikashuhudia kidogo. Kuna mtoto wa dada yangu alienda kuangalia matokeo, miguu ikaoza hapo hapo kwenye notice board. Kwa hiyo dada yangu mimi alimchukua akampeleka kwa waganga Tabora. Huko Tabora mwaka mzima yeye hajaenda chuo cha ustawi wa jamii Kijitonyama, lakini hawakuniambia. Amerudi Dar es Salaam, wananiambia kwamba hakuna hela za matumizi. Nikamwambia kwa nini? Wanasema bwana, mimi mwanangu anaumwa kila siku na mdresi shilingi 4000. Nikamwambia nitumieni picha, wakanitumia picha ya miguu. Kweli imeoza, havai viatu na alikuwa anavaa kanzu, alikuwa na pale pale alionekana kwamba ana, kwamba ana nini, kisukari. Kila baada ya saa moja anamwaga mkojo wa lita 1.5. Hata Ngomeni hapa alikuja nayo hiyo chupa. Kwa hiyo mimi nilituma pesa nikaambia hivi, mnaijua Ngomeni? Wakaniambia hatuna bando. Nikaambia hizo hela nazotuma kwenye channel hiyo 006 ina Ngomeni, angalieni Ngomeni, na kesho lazima mwende Ngomeni. Dada alikuja hapa, alienda kule kwa sababu mtoto alikuwa hawezi kutembea, walikuja na bajaji wakambeba wakamuingiza pale, maana miguu yote imeoza. Dada ndo alienda yeye mbele pale kumiminia kwenye mafuta kwenye mikono. Straight alikuja moja kwa moja yeye akamiminia mwanae. Kwa hiyo walivyorudi nyumbani usiku kuamkia asubuhi miguu imefunga. Mimi narudi kazini kwa sababu haturuhusiwi simu bandarini. Tukafungua simu naona miguu imetumwa ambayo zimemechi kwenye WhatsApp kwamba jana walinitumia ya miguu yake imeoza, alafu hii wamenitumia miguu ikiwa mizima. Nikamwambia sister, mbona umenitumia miguu ya dada yake? Ina matatizo gani?
Wakaniambia ameamka asubuhi miguu mizima na kesho tunakwenda kumripotia shuleni aanze shule. Sasa hivi wenzako amemaliza, yeye yuko mwaka wa pili. Na mkojo ulikata na viatu ameenda kujoin na viatu vikiwa amevaa. Alikuwa anavaa sandals. Yeye anavaa namba 41, alikuwa anavaa 44. Sandals za 44. Ngomeni imenitendea mambo makuu mengi sana, na ndio maana nilikuwa na ujasiri wa kukatalia ukoo. Wahaya wengi wanaelewa sisi ni ukoo ambao uko very strong. Wahaya wanajua, hata watakavyonisikia wanajua kwamba ukoo fulani una nguvu na uko strong. Yaani mtu kukuchoma wewe mkuki ni kitu cha kawaida. Ushuhuda, babangu mzazi alichomwa mkuki, lakini bahati nzuri uliingia kwenye mgomba wakati anasoma usia. Kwa hiyo lazima muelewe kwamba ni strong. Yaani wao wana Luganda, wanaitaga Luganda. Yaani kwa mfano ni koo ambayo mimi siwezi kumuoa ukoo wa kwangu mimi, unaitwa Luganda, ndio wako very strong kwa sababu asili yetu sisi ni wa Sudan. Wa Sudan wako very strong. Kwa hiyo ukimwona mtu anakataa madhabahu ujue amejiaminisha, na ndio maana walikuwa wanataka kuniua lakini Yesu akuwa ni Musa ameshinda.